Welcome tena GIGTV ama GIG Show. I'm your host Eva Silent, na leo tuko na special guest ndani ya nyumba ama ndani ya studio hapa saa hii. Majina yake kamili ama majina yake ya wasanii mtajua tukitaka kujuana na yeye. Habari yako?
Nzuri.
Uko poa? So, okay, kabla tuendelee, ambia watu, angalia kamera, waambie watu naitwa nani, jina yako ya usanii, unatoka wapi?
Okay, kwanza nashukuru. Kwa majina naitwa Lydia Auma. Jina ya usanii ni Lydia Okatch.
Lydia Okatch. So, unaishi wapi ama?
Mimi nakaa eneo la Mathare.
Yeah.
Huku tu ndio napatikana.
Na sasa kwenyu ni wapi?
Kwetu kuzaliwa ama?
Kuzaliwa huko.
Kwetu kuzaliwa ni Nyakach.
Nyakach. So, wewe ni msanii wa Injili. Kabla tuendelee, kabla tuende mbali, nataka at least hizi ngoma zenye unafanya, nataka at least uangalie kamera uimbe, tusikie, ufanye tu kapela kidogo, tujue kama ni wewe, sauti inakuanga wewe.
Sasa nimbe kama ngoma moja.
Imba tu moja, verse moja.
Jawani manyaluko nyongi maina, ene muko nyongi maina. Jawani manyaluko nyongi maina, ene muko nyongi maina. Ene muchango tuchina Nyasaye maduong', ene muwarongi mana Nyasaye maduong'.
Wow. Kwa sauti tamu. Anyway, ukianza ngoma, ukianza kuimba, nini ilikuinspire kuimba ama nani alikuinspire?
Nikianza kuimba ni Mungu tu, ni kwa neema ya Mungu tu.
Oh.
Si kwa binadamu.
So wewe unafanya muziki kama kazi ama unafanyia Mungu?
Mimi nafanya Mungu kazi. Maana yeye ndiye amenitoa mbali ndio nijipate kuimba.
Oh. So kuimba ulianza ukiwa mdogo ama ukisha grow, ukishakuwa mkubwa?
Kuimba nimeanza kama nimesha grow, lakini nilikuwa na hiyo talent lakini sikuwa na uwezo.
Ukiwa mdogo?
Nikiwa mdogo.
Oh.
Lakini vile sasa niligrow, the more nilikuwa naendelea kugrow, the more hiyo bado hizo power za kuimba nilikuwa nazo, lakini sikuwa nataka zipotelee.
Oh.
Nilikuwa nataka ni improve, nilikuwa nataka ni improve ya kwamba Mungu anaweza, unaona? Ukiwa na imani kila kitu inatendeka kwa imani. Lakini kama huna imani una lose hope. Unapata hope yako inarudi chini kabisa.
Oh.
Lakini ukiwa na imani, ujue ya kwamba utasonga mbele.
Hiyo ni kweli. So wewe ukianza kuimba, oh, ama niseme ngoma zako zenye umefanya sahii, niulize umefanya kwa studio gani na video umefanya gani, umefanya wapi?
Recording audio nimefanya studio inajiita Ngwasi Studio.
Oh.
Hiyo studio ilikuwa hapa Kariobangi lakini walihamisha wakaipeleka Utarini.
Oh.
Lakini upande wa video nimefanya na kijana anajiita Small G.
Oh.
Yeye pia anatoka tu eneo la Mathare, hapo ndo tuliweza kukutana na yeye.
Oh. So lazima kawaida, lazima msanii akuwe na challenges. Hata kuniambia 1 2 3 challenges zenye umepitia tangu uanze kuimba, labda ukifanya audio na video sahi, challenges zenye umepitia.
Challenges nimepitia ni sana sana upande wa pesa. Unapata unakosa pesa saa zile uko ready, tena unarudi unatulia, tena unafikiria huna cha kufanya. Lakini nashukuru Mungu maana alinitendea mambo ya ajabu. Alinionekania nikaweza kupata kumaliza recording mpaka nikafanya video. Singejua kama naweza fanikiwa, maana yeye ndiye alisimama na mimi. Kama sio Mungu hata singeweza kupata chance hata ya kuongea hapa mahali hapa. Singeweza kupata hata chance ya kumtumikia, hata ya kufanya recording hata moja, lakini kwa neema yake tu nilipata kusonga mbele.
Yeah, hiyo ni poa. Na understand like nini kufanya audio ama video, kwanza audio moja inakuanga expensive na nini. So wewe kuna apart from kufanya music, kuna kazi ingine unafanya hapa nje ndio ukafanya music, ama kuna mtu alikusaidia kufanya hizi ngoma?
Kazi ninafanya hapa nje ni tailoring.
Oh.
Tunasukuma sukuma nao kidogo.
Fanya kuni boost
Aha.
na nikapata kufanya video recording.
So nime understand that hujakuja na ngoma moja hapa, kuna ngoma mingi. So hizi zote umefanya pamoja na video ukafanya tu pamoja ama?
Kwanza nilikuwa nimeanza polepole.
Eh.
Because polepole ndio mwendo. Huwezi kuanza kitu tu ghafla na umalizie tu saa hiyo. Recording nilianza tu polepole, kwa nafanya tu song moja moja. Nikaenda up nimemaliza. Tena nikakuja nikakaa chini nika sort kwanza, nikajipanga mambo ya video. Ya video pia nikaanza kuweka tu pesa kidogo kidogo tu ile nilikuwa napata. Kidogo kidogo tu nikajaza. Ndio nikapata kutafuta mtu wa video kunifanyia video.
Lydia, kwa hii Kenya mzima ama hapa tu, yani niseme tu iwaje, ukipewa opportunity kufanya na mtu collab, kufanya na anyone collab, niambie unaweza taka kufanya na nani?
Collab. Ningependa nifanye na mtu kama Jimmy Gigi na
Ni kama yeye ndiye amekuinspire, yeye ndiye amefanya ka
song zake zilikuwa zinaniguzaguza kabisa.
oh.
Nilikuwa napenda song zake sana. Na Dalian, anaitwa Dalian Ruki, sijui anaitwa Daniel nani?
Daniel Ruki.
Pia Daniel Ruki.
Oh. Naona producer wangu ndiye anakusaidia. Umjui producer wangu ndiye anakusaidia? Oh.
Hao wasanii wananibarikingi sana sana.
Oh. Oh. So anyway, mi nashukuru by the way penye God amekuleta hapa sasa. Na nasema kuna wenye wanataka kuwa na kama wewe huku nje, like kuna wale wana look on to you, unaona. Sasa nataka uangalie kamera, uambie venye wanafaa kufanya na everything, at least wakuwe kama wewe. At least unajua umemake a step, unaona. So nataka uambie.
Kwa wale wenye wako nje, wenye wanaanza, kitu ya kwanza Mungu ndo jambo la kwanza, ndo upate kusonga na ukuwe na imani. Kama una imani hautaweza. Ukiwa na imani kila kitu itakuwa sawa. Bora tu muombe Mungu, maana Mungu ukimuitisha atakupea,
Aha.
na yeye pia anasikia. Sasa kwa kila jambo weka Mungu kwanza, upate kufanikiwa. Usikufe moyo, maana ukikufa moyo utarudi nyuma kabisa. Mimi ambayo niko hapa ni kwa neema ya Mungu. Kama sio Mungu hata singekuwa hapa, hamungeweza kunitazama na singeweza hata kumtumikia Bwana. Ndio ni kwa neema yake ndio maana niko hapa. Sasa na still muweze kuwa pamoja naye kwa chochote mnachotaka mtapata.
Amen. So Lydia, wewe ni mwenye bado unaendelea, unaona. Now chenye ni nini unataka kufanya ndio ufike? Umesema unataka kupiga collab na hao wenye nini unataka kufanya zaidi ya hapa ndio ufike huko mbele? Nini unapanga kufanya?
Chenye napanga kufanya siwezi sema, maana mipango ya binadamu haitimii, lakini mipango ya Mungu inatimia.
So tunaachia Mungu.
Sasa mi kwa yote naachia Mungu.
Oh.
Kwa kila jambo namwachia, maana sijui ya kesho yatakuwaje, lakini ye mwenyewe anajua.
Okay, shukran. Nashukuru wewe kuja. Kabla tu director wangu ananiambia time inaisha, and now nataka uangalie kamera tena, uambie wanakupataje, YouTube channel yako, ngoma zako ziko wapi, FB na nini na nini, at least watu wakufuatilie.
Kwa YouTube channel najiita Lydia Auma, hivyo ndo napatikana tu kwa YouTube. Kwa hizo nyingine bado sija
Uko FB, Twitter,
bado.
mwenye atakutaka tu akupate wapi, mwenye atataka tu kufanya collab na wewe?
Anipate mwenye anataka kufanya collab na mimi anitafute YouTube, na pia naomba mpate kusubscribe song zangu muweze kubarikiwa. Mkibarikiwa mimi pia nabarikiwa.
Amen.
So guys, tulikuwa na Lydia na imekuwa nice sana kuongea na yeye. Anyway, venye amesema Lydia Okach YouTube channel. So enda pale, amesema Lydia Auma YouTube.
Lydia Auma. YouTube.
So kama unataka kufanya collab naye, amekataa kupeana namba. Atienda tu YouTube ucomment that unataka collab, then ataona hapo, alafu kila kitu itakuwa sawa. Anyway, just support this lady hapa hivi. Ukienda pale YouTube, view, like, comment, alafu usisahau hiyo red button, subscribe. I'm your host Ever Silent, ukipenda the simple rapper, na hii ni GIGTV. Until next time, bye.